Ijue historia ya kipekee ya Rais Magufuli hadi kifo chake. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni miongoni mwa wilaya zinazounda mkoa wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Kipindi hicho wilaya ya Chato ilikuwa ni sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, na ilipofika mwaka 2012 sehemu hiyo ilihamishiwa mkoa wa Geita. Safari yake ya kielimu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Chato mwaka 1967 alipoandikishwa kuanza darasa la kwanza. Ilipofika mwaka 1974 alihitimu elimu ya msingi, na mara baada ya kuhitimu elimu ya msingi alijiunga na shule ya seminari ya Katoke Biharamulo alikopata elimu ya sekondari kuanzia kidato cha kwanza mwaka 1975. Ilipofika mwaka 1977 Magufuli alihamishwa katika shule ya Katoke Seminari na kupelekwa katika shule ya Laiki iliyoko mkoani Mwanza alikohitimu kidato cha nne mwaka 1978. Ilipofika mwaka 1979 alijiunga na kidato cha tano katika shule ya sekondari Mkwawa iliyopo mkoani Iringa ambako alihitimu kidato cha sita mwaka 1981. Mara baada ya kuhitimu kidato cha sita mwaka huo huo, Magufuli alijiunga na chuo cha ualimu Mkwawa akijikita katika masomo ya hisabati na kemia na hatimaye alihitimu na kupata stashahada ya ualimu. Muda mchache baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu, Magufuli aliingia katika sekta ya ajira ambapo mwaka 1982 hadi mwaka 1983 alifundisha katika shule ya sekondari ya Sengerema na baadaye aliachana na ualimu na kujiunga jeshini. Magufuli alipata mafunzo ya kijeshi kati ya mwaka 1983 hadi mwaka 1984 akipitia katika kambi tatu tofauti tofauti za kijeshi: Jeshi la Kujenga Taifa la Makutopora Dodoma, Jeshi la Kujenga Taifa la Mpwapwa Dodoma na Jeshi la Kujenga Taifa la Makuyuni Arusha. Ilipofika mwaka 1985 Magufuli alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kufanikiwa kupata shahada ya kwanza ya ualimu akijikita katika masomo ya kemia na hisabati, na hatimaye mwaka 1988 alihitimu kwa kutunukiwa shahada yake ya kwanza ya ualimu. Mara baada ya kuhitimu masomo ya chuo kikuu, Magufuli alirudi tena kwenye ajira na awamu hii mwaka 1989 aliajiriwa katika kiwanda cha Nyanza Cooperative Union akitumikia nafasi ya mkemia mkuu. Pamoja na hivyo, kiu yake ya kuendelea na masomo haikuishia hapo. Aliendelea na masomo ya shahada ya uzamili katika kemia kuanzia mwaka 1991 kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yaani UDSM, na baadaye alijiunga na Chuo Kikuu cha Salford cha nchini Uingereza. Mwaka 1994 alitunukiwa shahada ya uzamili na baada ya hapo aliingia kwenye siasa, lakini siasa haikumzuia Magufuli kuendelea na elimu ya juu zaidi, ambapo alijiunga tena na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2006, safari hii akiibuka na shahada ya uzamivu katika kemia, ambapo kwa kizungu wanasema PhD in chemistry, na hatimaye alihitimu mwaka 2009 na kusababisha jina lake lirefuke zaidi na kuanza na dokta, yaani Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Udaktari wake haukuwa wa kutibu binadamu kama unavyojua madaktari wengine walioko mahospitalini na walioko mitaani. Aliitwa daktari kwa sababu Sasa alikuwa na elimu ya shahada ya uzamivu, yani PhD. Safari yake ya kisiasa. Magufuli alizianza mbio za ubunge mnamo mwaka 1995 katika jimbo la Chato mkoani Geita. Magufuli alishinda uchaguzi huo na baadaye aliingia katika baraza la mawaziri mwaka huo huo baada ya kuteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu waziri wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu mwaka huo. Katika uchaguzi wa mwaka 2000 pia aligombea ubunge na kushinda kwa kishindo kikubwa. Baadaye Rais Mkapa akamteua tena katika baraza lake la mawaziri na kuwa waziri wa miundombinu. Katika uchaguzi wa mwaka 2005 Magufuli aligombea ubunge kwa awamu ya tatu na kupita bila kupingwa. Kisha Rais Kikwete alimteua kuongoza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na baadaye akamhamishia hadi Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya nne na Rais Kikwete alimrudisha katika Wizara ya Miundombinu na Ujenzi. Safari yake ya urais. Julai 12 mwaka 2015, Chama cha Mapinduzi yani CCM kilimtangaza Magufuli kuwa mgombea wake wa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huo. Magufuli aliwashinda wagombea wenzake ndani ya chama ambao ni Bi Amina Salumu Ali na Dr. Asha Rose Migiro, na hatimaye Magufuli akakabidhiwa bendera ya kukiwakilisha chama chake katika kinyang'anyiro hicho. Katika uchaguzi huo, Magufuli alishinda kwa zaidi ya asilimia 58 ya kura zote licha ya kuwepo kwa upinzani mkubwa kutoka kwa mwanasiasa mkongwe aliyehamia upinzani ndugu Edward Lowassa. Magufuli alitangazwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aliapishwa rasmi tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2015. Pia ilipofika Julai 2020, Magufuli alichaguliwa tena na chama chake kuwania urais kwa kipindi cha pili. Safari hii alishinda kwa kishindo akimwacha mbali mpinzani wake ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Chadema ndugu Tundu Antipas Lissu. Magufuli akapata ridhaa ya kuongoza kwa awamu ya pili. Mabadiliko makubwa katika utawala wake. Magufuli alifanikiwa kuleta mapinduzi makubwa ya uchumi nchini Tanzania. Alipunguza matumizi ya pesa kwa kuahirisha kwa baadhi ya sherehe za kitaifa, kusitisha mishahara kwa wafanyakazi hewa na kufanikiwa kuivusha nchi kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Miongoni mwa miradi mikubwa aliyoisimamia wakati wa utawala wake ni ufufuaji wa shirika la ndege la ACTL, upanuzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam na ujenzi wa Terminal 3 uwanjani hapo. Pia ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, pia ujenzi wa daraja la juu la Mfugale, yani Mfugale Flyover. Mradi mkubwa wa uzalishaji umeme wa Julius Nyerere Hydropower Station maarufu kama Stiegler's Gorge, ujenzi wa Ubungo Interchange, ujenzi wa daraja la Selander na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi la mkoani Mwanza. Magufuli pia alifanikiwa kutoa elimu bure kuanzia elimu ya msingi hadi kidato cha nne, kuboresha huduma za afya, upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, nidhamu katika kazi, ujenzi wa vituo vipya vya mabasi ya terminal na ujenzi wa vituo vipya vya mabasi vya Mbezi Luis Dar es Salaam, Dodoma Bus Terminal, pia kuhamisha Ikulu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, udhibiti mkubwa wa rasilimali za taifa ikiwa sambamba na kuua ufisadi na rushwa nchini. Hayo ni machache kati ya mengi aliyoyafanya Magufuli. Tuangalie kifo chake. Rais John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefikwa na umauti tarehe 17 ya mwezi wa tatu Mwaka 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alikolazwa kwa siku kadhaa kutokana na maradhi ya moyo yaliyokuwa yakimsumbua kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, na taarifa za kifo chake zilitangazwa na aliyekuwa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan usiku wa tarehe 17 Machi 2021 kupitia televisheni ya taifa. Mungu ailaze roho ya shujaa huyu mahala pema peponi.